Hiyo ni roho ya wazaliwa wa kwanza imekasirika. Hizi roho hazipendi sana kuongea mambo ya ndani. Kati ya vitu ambavyo shetani hapendi ni kufunua siri. Haleluya. Hasa vitu kama hivi unatakiwa ujifunze kuvitolea nini? Sadaka. Na watu wengi wamekwamia pale. Hasa angalia huyu ni mjamzito. Yaonekana hata mtoto wa kwanza au kama sielewa ana watoto wangapi, ila kuna jambo linatesa maisha yake na watoto wake, limefichwa ndani ya mtoto wangapi? Wa kwanza. Au yeye maisha anayoyapitia ni kwa sababu ya mzaliwa wa kwanza kwenye familia. Yesu anaitwa mzaliwa wa kwanza, na kwenye kanisa mzaliwa wa kwanza asipokaa vizuri mambo huwa yanaharibika. Amen. Sasa hapa ndio umuelewe Roho Mtakatifu. Unaweza ukaona kama vile mbona mchungaji amechukua muda mrefu sana, kumbe Mungu alikuwa analenga watu. Kwa maana ni vyema kumsikiliza Roho Mtakatifu, bora ukachelewa ili Roho Mtakatifu awafikie watu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Malango yako yatakuwa wapi daima? Na kama ni mzaliwa wa kwanza ndiye aliyeshikiliwa, amekukwamisha wewe, siku ya maombi njoo na jina la mtoto wa kwanza na wa mwisho. Nanielewa vizuri? Ili tuwaombee hapa. Yawezekana malango ya biashara yalishafunguka, ila adui anatumia mlango wa mzaliwa wa kwanza. Mungu akubariki. Mzaliwa wa ngapi?